Inawezekana wewe ukawa unajiuliza kama mimi ambavyo ninajiuliza kwamba wazee wetu wa zamani waliwezaje kukaa na meno imara mpaka miaka mingi sana. Mimi ninaye bibi yangu ambaye ana miaka 100 kama na 20 saizi, lakini hajawahi kung'oa jino. Hajawahi kung'oa jino kabisa, na wala meno yake hayajawahi kutobolewa. Sasa hii ni swali ambalo mimi mwenyewe nimekuwa nikijiuliza kwa sababu mimi binafsi ni mhanga wa meno kutoboka na tayari nimeshafanya matibabu, kwa hiyo sio issue kubwa, lakini na watu wengine wote wa umri wangu ambao nimewaona na ninazidi kuwaona kwamba umri mdogo anakuwa tayari ameshatoboka meno. Sasa nilipojaribu kufuatilia na kwa kufanya research zangu nimekuja kugundua kwamba wazee wa zamani walikuwa ni wajanja sana. Wale wazee walichokuwa wanakifanya muda wote unakuta mzee anatembea na mti, na mti wake anaita mswaki, anakuwa anachokonoa, anatoa mabaki ya vyakula. Kwa hiyo nikaja kugundua kwamba kumbe siri iko katika kusafisha meno. Na mimi I can guarantee you kwamba mtu yeyote ambaye anafanya scaling, huyu mtu yuko tofauti na mtu ambaye hafanyi scaling, especially kwenye kulinda kinywa chake. Moja, harufu mbaya, lakini mbili, meno kutobolewa, lakini tatu, meno kuwa imara kwa sababu fizi zinakuwa imara. Kwa hiyo mimi niendelee kukusihi ndugu yangu, safisha meno yako, fanya scaling mara kwa mara kadiri uwezavyo. Hii ndio siri kubwa ambayo hata wenzetu wa Ulaya wanaitumia. Ulaya hawaendi hospitali kwa ajili ya kuziba jino au kutoa jino, wanakwenda kufanya scaling na kufanya check up. Kwa hiyo tukichukua hii utaratibu itatusaidia sisi wenyewe.